Watu wangu, where is Mama Bahati? Mama Bahati yuko wapi? Kila mtu ako kimya, Mama Bahati ako kimya, Bahati mwenyewe ako kimya, hakuna mtu anataka kuongea. Hata yule pastor ambaye alimleta kwa mtandao pia yeye ako kimya. But kaa na mimi peleka mpaka mwisho na nitaweza kukuambia kitu ambacho kilifanyika after DNA, after mama amelia, after mama ameapa kwamba anaenda kwa kaburi ya mamake, wakati ambapo aliambiwa kuwa wataenda kufanya DNA nyingine ya pili. So watu wangu, karibuni, subscribe, like, comment and share. So guys, mliona hiyo story yote ya Bahati na huyo the alleged mother vile kulienda. Sitaki tena nirudie cause repetition pia sometimes inaboisha. So mliona what happened? Ilikuja tu kama mchezo. Mama kakuja akidai kuwa Bahati ni mtoto wake, amekuwa akiota na anaamini kuwa Bahati ni mtoto wake. Yule pasta akang'ang'ana, akatia bidii, akamleta kwa mtandao. Kumfikisha kwa mtandao, yeye akatulia. Bahati akachukulia pale na hii kitu ikasonga, hii kitu ikasonga, ikasonga, ikafika mahali kila mtu sasa alitaka DNA ifanywe. Because watu waliona pia hii kitu imekuwa too much, imekuwa serious na ni kitu sensitive, hii si kitu ya kuchezea. Bahati mwenyewe pia akaingia pale kwa ile group ya wenye wanadaisha DNA ifanywe, wakaorganize. Remember before DNA Bahati alikuwa ametuambia hiyo sio kiki, because tumemzoea na kiki na kila mtu akamwamini. Kila wakati mtu akijitokeza pale aseme, "Oh, hii ni kiki," alikuwa anapigwa mawe, watu wanamwambia, "Wewe huoni wale watoto wanafanana na ule mama, huoni mapua ya Bahati wanafanana nini nini?" So watu wote ikakaa ni kama wamewekwa kwa room moja, yani kila mtu ako kwa ile tu group inasema DNA ifanywe. After that wakaenda wakafanya DNA. After kufanya DNA, before I think ilikuwa before DNA kidogo, kuna ngoma ambayo Bahati aliwachilia, ilikuwa inaitwa ni Matamu ama ni nini. Ngoma iku hit, ngoma ikukula vizuri, kufanya vizuri vile ilikuwa ifanywe. Tukasonga, watu wakajua Bahati kweli hii sio kiki. Tukasonga, tukasonga. DNA kuja ikafanywa. Vile matokeo ilitokea, mtu wa kwanza mliona reaction ya mama. Yes, alilia, but pia kumbukeni vizuri nikiwaambia kuwa huyu mama anajililisha, machozi itoki. Huyu mama kamera haitaki kumchukua kwa face yake, anapenduka anaangalia ile side nyingine akilia. So hiyo ni red flag ya kwanza. Another thing, from day one vile huyu mama alijitokeza kuclaim kuwa Bahati ni mtoto wake, Diana hajaionekana mahali akiongelelea anything about that story. Mpaka siku ya DNA hakuna kitu aliongea, hadi wa leo hakuna kitu aliongea. Sister zake hakuna. So guys, nataka mniambie, hata kama wewe, nataka mniambie kitu moja, hata kama ni hivyo, Bahati si yako pia na familia yake, kwani amezaliwa peke yake? Ya, tuseme yeye amezaliwa peke yake, but pia kuna wale watu ambao pale ni familia yake, watu ambao wanaita familia. On the other side pia wako. Hmm? Mtu alikuwa anaonekana ni msichana mmoja tu na wale ndugu zake wakiongea ongea. Mimi kuna kitu moja nilisema, hii kitu ingekuwa ile kitu ni serious, Diana angekuwa ashaongea, sister zake wangekuwa ashaongea, but hakuna mtu hata mmoja alishawahi sikika akiongelea hiyo story yote. Tusonge sasa, tuendelee na hii story, tupige. After DNA imetokea, mama akaenda, Bahati akadaisha kuwa hey, tutaenda South Africa, hey, tutafanya ya pili, hey, na nikauliza hata kama ilitokea negative, hakuna vile itaenda ifanyiwe South Africa tena ikuwe ni positive. Yeah, isha happen, isha happen. Hmm? Mama akarudi na Bahati akamwahidi kuwa atamsaidia kutafuta yule mtoto. Hii kitu silikuwa kitu ya mtandao. Mbona sahii kila mtu amenyamaza? Wangekuwa wanatuonyesha the progress, vitu vile wanaendelea, kama wako wanang'ang'ana bado kutafuta mtoto ama wanafanya nini? Hakuna, nothing. So that means ni kama pia Bahati alirudi tena kwa mfuko, kachukua pesa, kapea ule mama na akamwambia, "Hii story inataka ishe, tulia." So remember after DNA, Bahati alikimbia tena mbio sana, akaenda akatoa ile wimbo ya Mtoto wa Mungu pale, akawachilia pale ngoma. But remember, pia ngoma ikufanya vizuri. Hmm? Ngoma ikufanya vizuri.
And I think hapo ni kama hapo ndio Bahati aliona hii kitu nayo hapana. Hii tu hii nimecheza vizuri lakini nayo haina matunda. Na hii kitu ikafika hapo. Alleged sister akajaribu kuongea ongea kuongea ongea. But hakuna kitu ilikuwa inafanyika, hakuna, ngoma zote zimelala. Mama ameenda silent, Bahati ameenda silent cause kutoka hapo hajaiongea. Ule mama hajaiongea, hata yule pastor ambaye alimleta hajaionekana akiongelelea kitu. So that means ni kitu ilikuwa imeplaniwa kutoka mwanzo hadi mwisho. Like walikaa chini wakapanga kiki kama comedy, eh? Like wakaiscriptia vizuri sana vile itaenda. From there tutaenda hivi, from here tutaenda hivi. Tukidanganyangwa vile hakuna ngoma natoa na tukaamini mtu. We, mambo ni moto. But guys, wacha niwaambie kitu moja. Huyu mama ni kulipwa alikuwa amelipwa. Kitu iko na yeye, yani good actor. Yeye nako ku actor ko sawa. Lakini sasa ile yani zile matunda Bahati alikuwa anatarajia kwa hiyo kiki yote zili backfire. Ngoma alikuwa anataka at least zi eat, haziku eat. In fact zililala zote. Zililala zote. Na vile watu walikuwa wamechukulia hii kitu serious. Eh? Ha. Yaani kila mtu alikuwa ashaanza kuamini hii story ni kweli. So guys, ule mama ako si ati ako mbali, na ingekuwa ilikuwa kitu serious. Saa hii vile Bahati alipata si mamake, angekuwa anatuonyesha vile anaendelea na therapy. Hatujawahi onyeshwa. Walikuwa wamesema ataanza Mama Ngina, ni Mama Ngina, process ya kutafuta mtoto hawajawahi. Of course vitu kama hizo na walianza kwa mtandao, wangekuwa bado wanaziendeleza kwa online, but hakuna kitu kama hiyo, hakuna any update, hakuna mtu ameongelea hiyo story yoyote. Hata huyo sister alikuwa anaongea ongea hapa, hakuna. Bahati mwenyewe amenyamazia hiyo story yote. So guys, umejua kuwa pesa pale ndio ilikuwa inatumika. Ai, yule mama alikuwa na payroll. Ni mkisema au wanafanana, hii mkimhurumia, mkisikianga the pain, mkisympathize na yeye, kumbe yeye mfuko ishajaa pesa, pesa ziko. So watu wangu wenye wamekuwa wakiulizia, kwani kulienda nini? Kulienda aje? Mama Bahati alienda wapi? Mbona Bahati amenyamaza? Mbona mamake amenyamaza? Guys, wako ni vile sasa, si biashara ishafika mwisho. Biashara ikifika mwisho unafunga, ikikuchokesha unafunga, kama haileti profit unafunga. So Bahati haikuleta any profit kwa kitu alikuwa anatarajia kutoka kwa zile ngoma hakikufanyika. Yes. So watu wangu, what do you think? What do you say? Do you still believe Diana aliharibu hizi vitu pamoja na Bahati? For me, no. Hakuna mnaekelea Diana. Kitu iko ni walikuwa wanajua kitu wanafanya wote, hata huyo Diana. Yes. Na mkumbuke mama alikuwa amelipwa, hakuna mtoto alikuwa amepoteza. So guys, that is it for the video. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Bye.